Hapana, hapana.
Ameshazalisha mtu mwingine nje. We ni mjinga, mjinga tupu. Achana na mimi fala hii.
Babe, sasa babe unaenda.
Achana na mimi, we ni fala.
Babe, tunaenda.
Ana mio mapenzi yako sasa hapana.
Hadi kwenu nimekuambia tunaenda next month.
Hiyo hapana. Ah, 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 ah.
Si tunaenda next month kwenu?
Hii hapana, tunaenda next month lakini ushapea mtoto mwingine. Utashinda umedistribute watoto kila mahali.
Hakuna penye naenda.
Utashinda umedistribute watoto kila mahali.
Wapi? Wapi?
Mbona unanichezea akili bro?
Ndio maana nikakuchukua.
Be bro.
Babe, ona, tulia, tulia, tulia.
Nakwambia wewe enda tutafuta mahali pengine. Huko penye unaweza ona unaweza hit na una run tu, yani we bora tu huko. Enda tu tafadhali bro, my friend.
Bas, bas, try to listen.
Unaona kila kitu iko pale ndani. Unaona kila kitu iko pale ndani.
Jaribu kusikiliza, jaribu kusikiliza, jaribu kusikiliza.
Unaona kila kitu iko pale ndani.
Unaona?
Hapana, si ati jaribu kusikiliza. Si ati nijaribu kusikiliza.
Jaribu kusikiliza.
So unizae mtoto ndio tuende kwetu.
Ndio nilikwambia hivi, wewe
Ndio nakuuliza, so nizae mtoto ndio tuende kwetu.
unajua tumekaa na wewe miaka 2.
Miaka 2 sijakataa.
Unajua watu waamini kama mimi.
Ni miaka 2 sijakataa.
Eh?
So nizae mtoto ndio tuende kwetu. Uko na ujinga. Wewe ni mwanaume mjinga. Wewe ni fala.
Sasa unanitusi pale je huyu mtu mwenye ametokea.
Hapana.
Kwa hivi
Hata kama ni juu ya huyo mtu, ni ukweli na kutusi. Wewe ni fala, wewe ni mjinga.
imetokea hivi.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. The guy ametulia akaweza kusema tuweze kumuitia mama waweze kuongelea. I think bro utaongea.
Yeah, nitaongea.
Nani kuja? Fei, umesema tu nani? Fei, Fei kuja. Ameniambia tu nikuite tu urudi muongeleshane. Hivyo tu ndio ameniambia.
Ni sawa, nimerudi sasa, niambie.
Kama mama, kama mama, unaona mimi nimekaa nikafikiria.
Bro muongeleshe tu.
Eh?
Madam muulize maswali pia.
Nikafikiria.
Asikuful, sawa?
Aha.
Eh, muulize maswali asikuful.
Niambie.
Unaona? Mimi nimekaa nikafikiria, nikaona we ndio maisha yangu, unaona?
Mimi niko hapa.
Aha.
Hata kama ni Purity, sijui nani, au tulikuwa tunachati tu nao.
Unaona huyu ujinga yote unafanya? Mi imagine siko ndani ya hiyo story. Hiyo ujinga yote umefanya. Unaona ile nyumba yenye tunaishi? Unaona ile nyumba yenye tunaishi? Kila kitu yenye nilinunua na pesa yangu.
Sikatai, sikatai,
Kama si TV, kama si fridge, kama si ufa, kama si microwave.
sikatai, sikatai,
Kila kitu naenda kubeba. Hiyo kazi yenye tulifungua, si nilichanga pesa?
sikatai. Sasa unabeba kwa nini? Babe, unabeba kwa nini?
Si nilichanga pesa ya hizo vitu?
Sikatai.
Hiyo kazi ni yangu.
Ona.
Nisipate miguu yako kwa hiyo kazi.
Babe, mimi nakutrust.
Nisipate.
Unaona mimi nakupenda. Ndio maana nikakuita tuongee.
Mapenzi naye najua unanipenda, najua unanipenda, hiyo sijakataa.
Purity, Purity achana na yeye. Huyu ni mtu ametoka tu from nowhere.
Niachane na yeye aje? P2 inaleta aje mchezo inafanya niachane na yeye?
Hizo ni message tu. Message sasa message.
Message tu, message tu.
Eh.
P2 ni message.
Tuna chat, tuna chat tu.
Mnachat aje hadi mfike kwa P2 ikuwe message tu?
Lakini sijai meet na yeye, unaona? Sijai meet na yeye.
Na P2 ilifanyika aje yenye mtaka kutumana pesa ya P2, mtaka kutumana pesa ya CD, mlikuwa mna chat na yeye.
Tuna chat tu lakini si kuenda.
Acha mi si mjinga.
Nilikuwa busy, nilikuwa busy na kazi.
Ukiniona hivi nakaa mjinga. Ukiniona hivi nakaa mjinga.
Babe, tulia, tulia.
Ukiniona hivi nakaa mjinga. Ukiniona hivi nakaa mjinga.
We si mjinga, ndio maana nikakuchukua.
Mi si mjinga, si ndio? Mbona unanichezea akili? Mbona unanichezea akili bro?
Ndio maana nikakuchukua.
Be bro.
Babe, ona, tulia, tulia, tulia.
Nakwambia wewe enda tutafuta mahali pengine. Huko penye unaweza ona unaweza hit na una run tu, yani we bora tu huko. Enda tu tafadhali.
We tulia, alafu maisha ingine iendelee.
Mimi sitaki, mimi nikitoka hapa ni kuenda kwa nyumba kuchukua kila kitu yenye nilinunua.
Jaribu kuni sasa ukichukua sasa ukichukua ndio nini hapa?
Kila kitu yenye nilinunua. So nikichukua juu mimi sitaki ujinga yako.
Ndio nini sasa? Ndio nini sasa?
Siko kwa ujinga yako, juu sitaki ujinga yako.
Mimi si mjinga, ndio maana nikakupenda.
Nimeweka kichwa chini, sitaki ujinga yako. Umesikia?
Sasa sisi tulikuwa tunaenda tu from nowhere.
Mimi nimesema ujinga yako nimeweka chini, sitaki kabisa.
Hapana.
Sawa, niambie kenye unataka kuniambia ya mwisho.
Babe, we relax. Achana na huyu mtu. Huyu mtu ametoka tu from nowhere.
Hapana, ametoka, sijakataa, nimekataa kweli ametoka from nowhere.
Achana na yeye. Sasa unamtrust kunishinda?
Sijakataa, sasa sijakataa. Simtrust.
Alafu sasa
Umesema aje? Ametoka from nowhere, si ndio?
si ndio?
Yes, ametoka from nowhere, sijakataa. Lakini ameona ujinga yako ama hajaona?
Hiyo ni message tu. Hizo ni message.
Amefanya nimeona ujinga yako ama sijaona? Si amefanya nikaona ujinga yako?
Wewe unanipenda au unipendi?
Ushaniambia maneno ya Purity?
Hiyo
Nijibu. Ushaniambia maneno ya Purity?
Hizo vitu zisha happen, wachana nazo basi.
Zisha happen, zisha happen. Achana nazo, zisha happen, si ndio?
Zisha happen.
Zisha happen, ni achana na bro, my friend.
Bas, bas, try to listen.
Unaona kila kitu iko pale ndani. Unaona kila kitu iko pale ndani.
Jaribu kusikiliza, jaribu kusikiliza, jaribu kusikiliza.
Unaona kila kitu iko pale ndani.
Unaona?
Hapana, si ati jaribu kusikiliza.
Si ati nijaribu kusikiliza.
Jaribu kusikiliza. Basi tulia.
Ulishafanya hii ujinga ukaridhika, si ndio?
Tulie kidogo na mimi nikwambie.
Umeridhika, ulishafanya hii ujinga, si ndio?
Usiongee tu sana. Bie mimi inafaa tulia.
Ulishafanya hii ujinga ukaridhika. So uliridhika?
Vitu vishape.
Mimi na hii akili yangu yote na hii mwili yangu yote na kila kitu yangu naenda kujibeba
Sasa aje sasa, aje.
kila kitu. Mimi sitaki kujua venye utabaki, venye nilikupata ndo venye utabaki. Hata kama ni nguo nimenunua naenda kubeba, unasikia?
Compensate. Try to compensate my heart. Unaona?
Kila kitu naenda kubeba, kila kitu
Ona, mimi nakupenda. Naitwa Elfas.
Elfa, simama hapa. Elfa, simama hapa. Hapa ako sawa? Madam, okay. Bro, ongelelea hapa. Kama ni kumuongelesha muongeleshe. Unaenda kubeba kila kitu.
naenda kubeba kila.
Bro, si ujitetee tu kama mwanaume.
Nimekwambia venye nilikupata na nguo zako hata kama ni mbili zote.
Kwa nini sasa ubebe? Mimi
Bro, hii kazi ya makanika hailipi.
Nilinunua TV, nilinunua
inalipa.
Na mbona
TV, nilinunua fridge, nilinunua ufa, nilinunua microwave.
Si wote tulinunua, wote tulinunua. Sikatai.
Wote tulinunua. Nani alichangia sana? Nani alichangia sana
Na kazi unafanya nani alikuweka hapo?
hiyo kazi? Kwani hatukuchanga 50-50?
Nani alimconnect kazi?
Si ni mimi.
Ni wewe.
Nikafungua hadi biashara yenye anafanya.
Ukafungua biashara.
Sasa
So ukaamua kumcheat.
si ati namcheat bro.
Hata si hivyo, si tulichangia 50-50 ama
Unajua
Mlichangia hiyo kazi ilikosti pesa ngapi?
karibu 100K, 50-50.
So mkatoa 50,000, 50,000, 50,000.
So kila kitu
sasa una reach tu from nowhere wanataka kuniacha aje sasa?
from nowhere. Si ameonyesha ujinga yako?
Ujinga yangu aje sasa?
Ameonyesha ujinga yako ama
Bro, si
Mi si mjinga.
hajaonyesha?
ujitetea.
Nilikuwa blind, sikuwa naona chochote.
Okay.
Si ametoanisha ama hajatoanisha ujinga yako?
Okay. Okay, nimekubali, si ndio?
Eh, umekubali.
Nimekubali. Kama mama, mimi nataka nikuambie kitu moja. Unajua vitu vingi tunaharibu. Mimi nataka tujenge.
Bro, jitetee tu kama
Unajua wewe ni my wife. Tumeishi na wewe, tumesurvive na wewe. Shida zote tumepitia na wewe. Sasa ifika tu from nowhere unataka kuniacha.
So nikuulize, ulikuwa unafanya hii ujinga yote kumaanisha huyu hangekuja na nijue hii ujinga yote, ungetulia tu na bado ungekuwa unaendelea nazo, si ati ungekuwa umetulia uendelee nazo, bado ungekuwa unaendelea nazo.
Unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? Unajua ndio nifika hapo ulinidanganya zalie mtoto. Unaona? Na mimi sasa
Na hiyo si excuse, si ati nilikudanganya. Nilikwambia uende wapi kwanza ndio nikuzalie mtoto?
si nilikwambia tutaenda next month.
So unizae mtoto ndio tuende kwetu?
Ndio nilikwambia hivi, wewe
Ndio nakuuliza, so nizae mtoto ndio tuende kwetu?
unajua tumekaa na wewe miaka 2.
Miaka 2 sijakataa, ni miaka 2 sijakataa.
Unajua watu waamini kama mimi, eh?
So nizae mtoto ndio tuende kwetu?
Unajua watu waamini kama mimi ni mwanaume, si ndio? Sasa nika try to prove outside. Nione kama yani watu nione kama mimi man, so unaona? Unajua sisi wanaume tukikaa,
Oh. So unataka kuonyesha we ni man to other people, to your fellows, lakini kwa wazazi wangu utaki kuwaona kwanza ndio kuja unipe mtoto.
hapana. Sasa wewe shida ni moja. Ujaribu kuni, unajua sisi wanaume hatupendi kudhalilika, so unaona? Sasa wewe jaribu kunilisten.
Hapana, siwezi kitu kama hiyo, siwezi kabisa.
Jaribu kunilisten. Hiyo kitu ili happen.
Mimi yes, ili happen.
Na si uache ipite.
Lakini huyu hangekuja na anionyeshe hiyo ujinga yako, ningekuwa najua hadi sahi.
Wachana tu na ipite.
Nijibu tu, hiyo ndio swali tu nataka.
Sasa ni venye uli change.
Ningekuwa najua hadi sahi.
Unaona mapenzi yenye ulikuwa nayo mara ya kwanza.
Nilichange aje? Nilichange aje?
So unaona hata siku hizi yani ureact au react.
Kuna kitu wewe sikupei? Kuna wapi sikupei?
Hizi si vitu za kuongelea mbele ya watu.
Hapana, si ati kitu za tuongelee mbele ya watu, lazima tuongelee juu sasa nilikuwa nimekaa na ujinga yako, ni kama nikaishikilia vizuri hiyo ujinga yako, sikuwa naiona, kumbe uko tu na ujinga hivi.
Sasa we ukishikilia vitu ya watu, wachana mimi sasa.
Hapana, si ati nashikilia vitu za watu.
We
Hii ujinga yako ndio nimeona haijanifurahisha hata kidogo, na nimekuwa akili yangu sigeuzi penye nimeweka akili, sigeuzi kabisa, sigeuzi.
sawa, nimekubali. Nimekubali. Nimeachana we. Hakuna, hakuna. We fanya hivi, try kunilisten.
Jinsi nilivyokwambia, nikirudi huko kwa nyumba, kila kitu natoa kila kitu.
So unaona? Nisikilize.
Hakuna, mimi sitaki kusikiliza chochote.
Nisikilize. Unaona mimi nakupenda, bado nakupenda. So unaona? Kwa maisha yangu nataka niishi na wewe, ukuwe mke wangu, ukuwe mama wa watoto wangu.
Lakini unataka nikuwe mke wako, lakini utembee nje, si ndio?
Nakuahidi nitaachana na kitu. Kila mtu ndabaki na wewe.
Sasa walikuwa wengi kama si sijui Kezia, sijui Purity.
Hapana.
Sasa kama unataka turudi na wewe, sijakataa.
Nimeachana na kile kitu. Nataka tu focus.
Kama unataka turudi na wewe, Purity na mtoto wake unaenda kumwachia nani?
Purity. Mtoto hata wewe unaweza lea.
Na ni mtoto wako? Ni mtoto wako?
Si mtoto wangu.
Tuulize Purity, si mtoto wako? Si mtoto wako?
Unajua hatujaipima DNA. So unajua sijamuoa. Angekuwa kama wewe ndio ningeamini mtoto wangu. Juu tunaishi na yeye.
Hapana. Acha kunipima akili, acha kunipima akili.
Sikupimi, sikupimi.
Unasikia? Mimi siwezi fanya chochote juu najua Purity ni mtoto wako. So Hakuna haja tudanganyishane, tunajidanganyisha hapa na uko na mtoto na Purity.
Sasa, wewe Wachana story ya Purity.
Sasa ni heri afadhali uache kudanganya Purity, enda linda mtoto wa Purity.
Wachana story ya Purity, sawa. Wachana story ya Purity.
Hapana, hapana, hapana,
Tufanye hivi, wachana story ya Purity. Tu focus na maisha yetu, unaona?
Hapana.
Wachana.
Tutafocus aje na maisha na tumekuwa tukifocus na ndio hii bado unapiga nje.
Nimekubali, nimeachana na kile kitu, nimeacha juu yako. Nataka ni focus na wewe sasa kama mke wangu.
Mimi hiyo hapana, hiyo hapana kabisa kabisa, hiyo hapana.
Jaribu kunilisten, eh?
Ah, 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 Mimi hizi tabia zako, mimi imagine sijai kumbuka unaweza kuwa mtu kama hiyo.
Jaribu kunisikiliza, unaona?
Siwezi itika unakuanga na tabia kama hizo.
Nimekubali nilifanya ujinga. Unajua kila mtu Hata wewe unakoseanga, lakini si tufike kwa level ya kuachana.
Siwezi itika unakuanga na tabia kama hizo. Nakoseanga, lakini ushainipata nikicheat? Ushainipata na mwanaume mwingine tunazunguka naye nje?
Si tufike kwa level, si tufike kwa level ya nini ya kuachana. Sasa hii tukiachana aje
Na sasa leo tunafika kwa level ya kuachana. Sasa leo tunafika kwa level ya kuachana.
Hapana. Achana na hizo vitu.
Ah, ah.
Achana na Purity, sawa? Nimekubali.
Na najua tumekuwa na wakati mzuri, lakini kwa saa hii naona tunaikatisha.
Hapana, kwa nini?
Tunaikatisha.
Kwa nini?
Hapana, tunaikatisha juu ya ujinga zote umefanya.
Yote na yote.
Hata kama ni trust ilikuwa
Yote na yote tuachane nayo, si ndio?
Si ati tuachane nayo, Tunaachana.
Tuachane.
Si ati tuachane nayo, tunaachana.
Sasa tunaachana kivipi? Na mimi nimekuita hapa tuongee. Kama mimi na wewe tumesurvive sana.
Tunaachana sababu kuwa ujinga zako hazitaisha. Kama bado uko na Purity, umepanga Kezia, najua bado kuna wengine, na hata Purity ukampanga hadi ukamwekea mtoto juu yake.
Tulia, tulia.
Uko na ujinga. Wewe ni mwanaume mjinga, wewe ni fala.
Sasa unanitusi pale je huyu mtu mwenye ametokea.
Hapana.
Kwa hivi.
Hata kama ni juu ya huyo mtu, ni ukweli na kutusi. Wewe ni fala, wewe ni mjinga.
Imetokea hivi. Nimekubali imetokea, si ndio? Lakini nipatie last chance ya mwisho.
Hapana, mimi last chance hapana.
Ya mwisho. Last chance ya mwisho.
Last chance hapana.
Na kutrust.
Hapana.
Ndio.
Sasa ndio nikikupea last chance utafanya nini yenye nitajua umefanya last chance?
Nda change.
Hakuna kenye tunaweza solve saa hii.
Babe,
Ulishafanya ujinga zako ukafanya.
Si ati nilifanya.
Ulitosheka venye ulifanya ujinga, si ndio?
Hiyo ujinga
Lala nao baba, enjoy, fanya kila kitu unataka, lala nao, fanya kenye unataka.
Okay, madam, wewe umeudhika, si ndio?
Mi nimeudhika sana.
Okay, bro, songa usimame hapa. Nataka tusimame hapa. Bro, madam, nataka tuelewane kitu kimoja. According to you, what do you want?
Nilikuwa nataka maisha mazuri sana na yeye, lakini sasa hizi ujinga zake zenye amini, ni mwanaume mkubwa lakini atumia akili, sitaki kabisa. Nimeamua sasa nijitoe.
Mlikuwa mmeplan aje na wewe?
Tulikuwa tumeplan kuwa na maisha mazuri, after ameenda kwetu tunakuwa na watoto, lakini sasa ameleta ujinga, ameamua kuweka ujinga mingi.
Bro, wewe uko na familia?
Eh,
Sema tu kweli, mwambie uko na familia, umezaa na Purity mtoto.
Penye nimemwambia aka
Amekwambia aje?
Ameniambia ti mtoto wa Purity si wake, ati hayuko sure, bado hajafanya DNA.
Na mbona wewe unalea mtoto? Ulikuwa mama alikuwa wewe ulikuwa umejua kuna mtoto na Purity?
Sijui, wewe ndio umefanya tukajua kuna mtoto.
Sasa yeye, unajua mimi singemtambulisha kwanza. Unajua mtoto msichana hujaoa, huwezi jua mtoto ni wako, si ndio? Ndio nilikuwa nataka tu prove na Purity mtoto ni wangu, tuende tufanye DNA. Tukishafanya DNA ndio nimwambie babe, nilikosea mahali fulani. Ndio sasa nimtambulishe niko na mtoto.
Mtoto ako na miaka ngapi?
Huyu mtoto ako na miaka 2 sasa hii.
Miaka 2.
Eh.
Na mmekaa na huyu miaka 2.
Eh.
So na mbona unaendanga kukula Purity?
Eh. Purity tu yani ilikuwa relationship ya kitambo. Kabla nipate huyu tulikuwa tumeanza na Purity.
Kumaanisha bado hawajaachana, kumaanisha bado hawajaachana.
Kumaanisha bado hamjaachana, si ndio? Bado
Tuliachana, tuliachana.
Bado wanaona.
Na si hiyo text ni za juzi tu.
Na sasa kama wanini, hii text ni ya juzi.
Ni za juzi tu, eh.
Unaona? Tuliachana na Purity.
Ina waliachana?
Lakini sasa mtoto ndiye anafanya Purity anarudi kwangu, unaona? Sasa Purity anapoona amenimiss. Yes, yeye anaonekana ako na mapenzi.
Na wewe unaenda unagonga.
Ah, mimi simpendi yani.
Sasa
Siendangi.
Lakini akikuitia mechi unaenda, si ndio?
P2 iliingilia wapi? P2 iliingilia wapi na CD?
P2 iliingilia wapi? Sasa wewe
Mnataka kuniambia mlikuwa mnanunuanga tu CD mnaweka kwa nyumba, mnanunua P2 mnaweka kwa nyumba, mna restock kwa nyumba.
Hii ilikuwa kitambo.
Nyinyi mmefungua stock ya P2 na CD.
Si nimekuambia, nilikwambia hii ilikuwa kitambo kabla ni yani Purity ilikuwa kwanza ndio nipatane.
So tulikuwa wawili.
Na huyu wa pili huyu I think Kezia ndiye ako na mtoto, si ndio?
Kezia, Kezia ni nani? Ni Purity ako na mtoto.
ako na Na Kezia
Kezia ni girlfriend tu, hata hatujai meet na yeye.
Huyo huyo
Hey bro. Jai miti na alikwambia uende huko juzi, sijui mtu huyu hapa utume pesa ya nyumba.
hapana. Bro, wewe unaharibu tu, unaharibu tu. Hakuna hakuna
Atulimtumia 5,000 na expect 5,000 ilipe nyumba ifanye
Hapana.
hakuna hakuna kitu.
shopping ya nyumba bro.
Mi niliheshimu sana huyu mwanaume, lakini sasa ujinga zenye unafanya zinanifanya na wacha na kuacha, na siaibiki kukuambia na
Hakuna. Sasa unaniacha kivipi sasa?
Wazazi walikuwa wanajua uko na yule lakini hawajai muona ama hawajui.
kuacha. Eh, wanajua niko na mtu lakini hawajai muona.
Ndio nilikwambia
So bro, so utaambia wazazi nini?
wazazi wa demu ama wazazi wangu.
Hata wazazi wako si wanajua huyu.
Eh, wanamjua.
Utawaambia nini kilichofanyika mkosane na huyu?
Sasa wazazi
Hata unaweza pata wazazi wake wamekuwa wakimuona na wasichana wengine. Hata unaweza pata alishaipeleka Purity, ashapeleka Kezia, nilishapelekwa.
hapana.
So wamezoea, hawajui, hawajaweka akili ati nani ataletwa.
Sasa tunaishi na wewe sasa. Purity nilimpeleka saa ngapi na Kezia nilimpeleka saa ngapi?
Wewe ndio unajua, wanaume wanaweza peleka hata weekday.
Hapana.
Watu wanajua penye sawa wanapeleka.
Mimi
Mnashindanga na huyu mzee kila wakati.
Si kila wakati. Wakati wengine tuko pamoja.
okay,
So si eti mnaishi pamoja permanent.
Eh, si ati permanent.
Pia uko na nyumba yako mahali.
Eh.
So, mostly unakaa kwake ama kwako?
It's 50-50, siwezi sema ati mostly.
Bro, so mdemu anakupenda bro. This lady she really loves
hata mimi nampenda.
Uko na ujinga,
you.
So unaona hata mimi nampenda.
mwanaume tumia akili.
Na ndio
Mungu alikupea akili ya nini?
unajua we shida yako unaniambia mimi sina akili, unaona?
Una akili. Uko nayo ama una?
Lakini niko na akili, niko na akili.
Hauna, huna.
Ningekwambiaje mtoto ni wangu na sijapima DNA? Purity.
Lakini si you are discussing.
Ungeniambia tu babe, iko hivi na hivi, niko na mtoto mahali lakini siko sure ni wangu. Nikuwa nikijua hata kukienda vibaya ule mtoto ni wangu, alisema.
Alisema ako na mtoto. Unaona?
Lakini we ni nani? Bado unazigonga, ugonge Purity, ugonge Kezia, ugonge nani?
Bro, labda bada anagonga. Ungeambia huyu madam niko na mtoto. Na hata labda kama angejuana na mama mtoto, unajua kuna ule mwanamke mzuri anaweza jua mama mtoto wako na ikose kuwa mbaya, lakini anajua huyu alizalia bwanangu.
Sasa
We muache,
ningemwambia
Unanisikiza?
bado anataka kugonga gonga.
ningemwambia alafu itokee si wangu.
Bro, mwanamke ina depend venye unamuapproach bro. Acha nikuelezee na si kwa ubaya. Mwanamke hata sasa ukiwa na huyu girlfriend unapendana na huyu na upate mwingine na umwambie mimi nakupenda lakini niko na Faith, mwanamke anaweza kukubali vizuri sana, anaweza kukubali.
Bado anagonga.
Lakini sasa wewe unadanganya ule.
Nakwambia anagonga. Nimemwambia akili ndio hana. Mwanaume hauna adabu, huna adabu, huna adabu.
Si akili, si akili ndio sina.
Sasa mama, wewe unataka aje?
Ilitaka ni prove kwanza.
Mimi yangu napo imeisha, yangu na yake imeisha. Yangu na yake imeisha.
Sasa inaisha kivipi?
Unaenda kubeba vitu zako.
Mimi naenda kubeba kila kitu,
We, bro, acha kuchoma.
Si kuchoma na muite.
kila kitu.
Unaenda wapi sasa?
Nilikwambia ni TV, nilikwambia ni fridge, nilikwambia ni microwave.
Wapi sasa unaenda? Unaenda wapi? Wapi sasa?
Kila kitu mimi nimewacha. Achana na mimi, kila kitu nimewacha.
Sasa unaenda wapi?
Kila kitu nimewacha.
Unaenda ukienda wapi?
Umesikia? Kila kitu nimeacha.
Hmm?
Kila kitu nimeacha.
Nisaidie mama.
Unasikia?
Ukienda wapi?
Kila kitu nimeacha.
Ukienda wapi sasa?
Naenda kwetu, kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu kila kitu nimeacha.
Sisi tunapendana bado. Mi bado nakupenda. Bado nakupenda.
Nimeacha kila kitu. Mwanaume ni mjinga, mimi nikufuatilie nini?
Bro.
Mimi nimekuacha.
So bro, unaacha bro, umemkosea. Umesema nimuite umuongeleshe. Ndio huyu sasa amekuja, but still you are...
Sasa kama amekataa hapo, sioni venye tunaweza fanya. Juu yeye nimejaribu kumwongelesha amekataa, lakini unajua wewe umeniharibia pia, umeniharibia pia.
Bro, mimi sijakuharibia. Wewe ungeambia tu mke wako tu ukweli, umwambie unakuanga na mtu. But sasa shida wewe pia unaenda kukula demu.
Ndio sisi ni wanaume eh? Hawezi kuwa tu unadepend mahali pamoja, unaona?
Sisi ni wanaume ndo nimejaribu nikajaribu kukuitia labda muongeleshane. But si umeshindwa kumwomba msamaha.
Nimemuongelesha amekataa. Unajua huyu mwanamke anakuanga na maamuzi mawili, either no or yes. Hiyo ndio shida yake. Sasa akisema no ni no, hivyo amemaanisha.
So sasa akisema no ni no. Akisema yes ni yes. Sasa akisema hivi amemaanisha. Anaenda kubeba vitu zake.
Hata umwambie nini, hata umwambie nini, hawezi kukuelewa.
So utafanya aje?
Mwanaume ni kujipanga.
Bro, sasa we pole tu, utaenda tu uone venye utaongea na mimi nitakwambia tu pole. Na utaenda tu ujue venye utaongea na yeye.
Unajua ndio shida.
Bro, mimi sina ubaya. Mimi nimekuitia, tuli agree. Utaenda tu uongee na yeye, sawa?
Sawa,
Ni sawa. Mfuate sijui ama utaenda aje, I don't know. My people, mmesikia venye imekuwa.
wacha nimfuate tuone.
Mfuate tu. Mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Nimeweza kuambia msaa aweze kujitetea. But jamaa ajitetei, anasema tu tulia, tulia. Na amesema huyu mwanamke wake akisema amesema, hananga another mind, akisema amesema. Mimi lingine nimesema thank you whichever time manze. Na tupatane next time. Bye bye.